Kuna watu wameanza kuwa juu ya sheria. Ukweli kabisa hamna kitu cha kuogopa kama mahakama,
Mahakama, yes, ishaikuwa stop order, wewe unaenda kufanya nini?
mahakama na vyombo vya dola. Lakini ukiona hivyo, kuna watu wamemwambia proceed, na tunahisi wamemwambia wewe endelea, kwa sababu hapa hawapindui, ndio maana akaenda akavunja.
Mm. Mm.
Kwa mfano huyo mama akishinda kesi, wanaweza wakalivoka wakaanza kujenga hiyo nyumba, kuzijenga hizo nyumba.
Inakuwaje sasa? Kwa gharama sasa, gharama zote hizo.
Lakini of course kuna maeneo mengi sana judicial system yetu hatusemi hilo, lakini ukikumbuka kauli hata za mtu kama Rostam Aziz alichosema, unaanza kupata wasiwasi.
Alikuwa unaweza kusubiria mahakama. Mm. Mm.
Sisi tunaheshimu sana mahakama, lakini kuna maeneo ambayo kuna watu hawaheshimu, na kama mtu amevunja nyumba zote hizo, alafu maeneo kama yale ya Mabibo ana pesa, ana nguvu, ana nguvu na ana nguvu ya kiuchumi.
Mm. Ana nguvu, yani kuna nguvu ambayo iko nyuma yake. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini amepata hiko kiburi? Kuhusu kauli za mkuu wa wilaya, yuko right kabisa, lakini he is too much of himself.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.